Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, heri ya mwaka mpya 2024. Mungu awabariki sana. Naamini kila mmoja amevushwa na tumevuka salama. Katika kuanza mwaka huu, tunamshukuru Mungu sana kwa ulinzi na kututetea katika mwaka uliopita, mwaka ambao tulipewa tumaini letu kumwangalia Kristo Yesu pale Sayuni na kwamba hatutaaibika. Mwaka umepita, Mungu ametutetea, ni hakika hatukuaibika. Tunao mwaka mpya sasa 2024, mwaka ambao Bwana ametupa tumaini kubwa kwamba tunaenda kushinda katika mambo yote, tunaenda kubarikiwa, tunaenda kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia neno lake alilotupa Zaburi 65 mstari wa 11a, anasema Mungu ameuvika mwaka taji ya neema na baraka zake kwa ajili yetu. Mtumishi wa Mungu, endelea kufuatilia kila vipande nitakapokuwa naendelea kuvitoa mahali hapa, maana Mungu yeye ameshatenda kwa mwaka huu kwa ajili yetu. Ameuhifadhi, ameufunika, ameubariki ili sisi watu wake tupate kubarikiwa. Lakini katika kupokea baraka pia kuna wajibu za kufanya. Ndicho ambao tunaendelea kujifunza ili kwamba mafunuo haya yasiwe hasara bali yawe faida. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kujipanga. Neema ya Mungu ni kubwa kwa ajili ya mwaka huu. Neema ya Mungu ni kubwa ya ushindi. Lakini hakika na sisi kama wanadamu, kama walioamini, tunalo kusudi la kufanya na majukumu ya kufanya katika hili. Mungu awabariki sana. Niwaache tena nikiwakumbusha kwamba tuko katika mfungo kuanzia leo tarehe 2 mpaka tarehe 28 mwezi wa kwanza, kwa agizo la CPCT, ni Baraza la Makanisa ya Kipentekoste. Tunautoa mwezi huu wa kwanza kama limbuko kwa ajili ya uamsho ndani ya kanisa na katika kanisa, manake uamsho binafsi. Roho Mtakatifu akusaidie kuweza kufunga na kuomba ili uanze na nguvu mpya kwa ajili ya mwaka 2024. Mungu akubariki sana.